Ali Shaban Kamwe, hongera kwa kile ambacho mmekifanya Rwanda, lakini kabla hatujafika kuelekea katika mchezo wa leo, mtandaoni kumeibuka mambo mengi sana na pengine ukizungumza leo Watanzania watafahamu nini hasa kinaendelea. Jambo la kwanza ambalo tungependa kuanza nalo ni hili linalomhusu Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said kwamba anawania tena ubunge kule Kongwa. Je, kuna ukweli wowote wa hizi taarifa? Lakini pia nimeona kuna sehemu anasema kwamba ameangukia pua, kwa maana kwamba jina lake limekatwa.
Ya, shukran sana Pablo kwa swali zuri na naamini swali ambalo pengine mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans kuanzia asubuhi kuja mpaka mchana huu walikuwa wakijiuliza. Jibu la kwanza ni hapana, hiyo story siyo story ya kweli. Engineer hajachukua fomu huku ambao kunatajwa. Shughuli yake yeye na masuala haya ya kwenda bungeni yaliishia pale Kigamboni. Hajaonyesha dhamira ya kuchukua fomu kwenye jimbo lingine lolote lile ndani ya mipaka ya Tanzania. Na shughuli yenyewe au utaratibu wenyewe wa kuchukua fomu una mchakato wake. Una mchakato wa kwenda kuchukua fomu, una mchakato wa kuirudisha fomu, una mchakato wa kufanyiwa usaili. Ni shughuli ambayo inachukua muda mrefu kidogo. Na kwa mujibu wa taarifa hizo ambazo mnasema, leo na kesho ndio siku za kufanya kampeni, kwa maana ya hao ambao wana nia ya kuchukua huo ubunge. Tumekuwa na president wetu huku kutoka mwanzo wa safari, timu ikiondoka mpaka leo tuko naye hapa Kigali, Rwanda. Ni lini kafanya hizo process za kutaka kugombea huko Kongwa? Ndio swali ambalo halina majibu. Kwa hiyo kimsingi hii ni ajenda nyingine ambayo imewekwa mezani, na nitumie fursa hii sasa kuzungumza kwanza na wanachama na mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans. Kinachoendelea sasa hivi na kifananisha na ndugu wa familia moja ambao wamepishana mitazamo. Sasa wameacha mlango wazi, nyoka na wadudu wabaya wanaingia ndani. Kinachokuja kutokea baadaye, karibisha nyoka na wadudu wengine ndani, wanakuja kudhuru na kuiangamiza familia yetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki na wanachama klabu yetu Young Africans, hizi ni mwendelezo wa ajenda za kukaribisha maadui ndani kwenye klabu yetu. Ndio maana unasikia hili, mara injinia amegombea huku, mara sijui injinia afanye hivi, mara injinia afanye hivi. Yote haya ni malengo maovu ya maadui zetu ambao wanataka kuingia ndani kuweza kuivuruga amani, kuivuruga umoja, kuvuruga mshikamano wa klabu yetu. Sisi Young Africans, falsafa yetu namba moja ambayo kila mwana Yanga yupo nayo kwenye kifua, tunasema Yanga kwanza, mambo mengine baadaye. Kwa nyakati kama hizi, interest ya Young Africans inabidi itangulie mbele. Alafu kama kuna mambo ya kuzungumza, tutayazungumza mlango ukiwa umefungwa kama familia hapa ndani. Lakini kwa wakati huu tunafanya kosa kubwa sana kuzungumza haya mambo mlango ukiwa wazi. Maana yake tunakaribisha sasa, kama kwa mfano wa nyoka na wadudu wabaya kuingia ndani, ambao wengine dhamira zao wala sio jambo tunalozungumzia. Wengine dhamira zao ni kutoa sasa dukuduku zao, kutumia kama hii ni fursa ya kuishusha Young Africans Sports Club. Hii ni taasisi ya mpira wa miguu na kwenye pitch tumeprove hatuna mshindani yoyote. Tumepata mafanikio mengi sana kwa kipindi cha misimu minne ya hivi karibuni. Kwa maana yake watu ambao wameshindwa kushindana na sisi kwenye pitch, ambao kimsingi wameshindwa kushindana na uongozi huu ambao uko madarakani, sasa wamepata mlango kuingilia ndani na kujaribu kupenyeza ajenda zao, wakiamini wakiweza kuuangusha uongozi huu, maana yake watakuwa wamekaribia nusu ya mawazo yao ya kuiangusha Young Africans Sports Club. Kwa hiyo nimetumia fursa hii kuwaomba sana wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, tuseme imetosha. Tuseme imetosha, na sasa Yanga itangulie mbele. Na kama kuna mambo ya kuzungumza kama wanayanga, tutayazungumza ndani kwenye nyumba yetu. Lakini kwa sasa hivi tufunge hii milango, tufunge madirisha. Wabaya wetu wanazidi kuchungulia na kuingia ndani. Tukiwaruhusu waingie kabisa waketi, sio kwamba watakuja kuzungumza yanayotuhusu sisi, Bali wataleta ajenda za kutuvuruga sisi kama Young Africans Sports Club. Kwa hiyo nimesema nilizungumza hili wakati nikijibu swali lako, sio kweli, hakuna mahala popote, hakuna siku ambayo rais wa klabu ya Young Africans amekwenda kuchukua fomu tena kwa mara ya pili ya kugombea. Ndio maana story imetengenezwa kachukua, mara ghafla story imetengenezwa kashindwa tena. Story ya injinia na mambo ya ubunge iliishia Kigamboni. Baada ya pale amewekeza nguvu kwenye klabu yetu, amewekeza nguvu na akili yake kuhakikisha Young Africans inakwenda. Ndio maana unaona amesafiri na timu kutoka Dar es Salaam na yuko nayo hapa Kigali, na hakuna procedure yoyote ya kisiasa ambayo ameshiriki kwamba anataka kugombea jimbo lolote. Kwa hiyo nikasema hili nitolee ufafanuzi mpate kulielewa vizuri.
Kwa maana nyingine focus yake inabaki kuelekea msimu unaofuata.
Injinia sasa hivi wanayanga wanamdai maendeleo kwa maana ya turudie mafanikio ambayo tumeyapata msimu uliopita. Injinia wanayanga wanamdai mafanikio kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia ahadi kubwa ya injinia kwa wanayanga ni kujenga uwanja wetu wa Young Africans Sports Club. Haya ndiyo mambo ambayo wanayanga sasa hivi tunatakiwa tuyatazame na tuyape kipaumbele. Swala la uwanja ameshatuambia injinia, hatua zimeanza. Tunakwenda kwenye mkutano mkuu mwezi unaofuatia tarehe ngapi? Tarehe 7 ya mwezi wa 9. Ndiyo maswali ya kwenda kumuuliza injinia kwamba utaratibu wetu wa kujenga uwanja pale Kaunda umefikia wapi? Atugee majibu kwa sababu yamezungumzwa mengi hapa katikati. Tayari serikali imeshatukabidhi uwanja wetu kama ambavyo imeelekezwa na viongozi wetu, tukapata sasa muendelezo, si ndio bwana, wa nini kinakwenda kufanyika pale Kaunda. Lakini pia tunataka tufanye vizuri kwenye Champions League, tunataka tufanye vizuri pia kwenye ligi. Kwa hiyo tuwe makini sana wanayanga, tuwe makini sana. Ukitoka leo mwezi wa 8 ambao leo ni tarehe 15 kuitafuta mechi ya ngao ya jamii ni kama wiki 2-3 zimebakia mbele. Tukipoteza concentration hapa, maana yake tunakwenda kuangusha kombe la ngao ya jamii, alafu tunakwenda kuangusha ngao ya jamii kwa kupoteza ubora wetu, ufalme wetu mbele ya mpinzani wetu. Ndio maana nawaambia sasa hivi tufungue vizuri masikio yetu na tutazame watu wanaozungumza, watu wanaotengeneza ajenda. Kila mtu anataka kunufaika kupitia Young Africans sasa hivi. Kila mtu toka mjadala umeanza mpaka sasa hivi, kila mtu ana interest yake ya kunufaika kupitia Young Africans Sports Club.
Lakini semaji,
Sasa wana Yanga tukubaliane kwamba sasa hivi tufunge milango na madirisha na mbele itangulie Yanga, kama tunavyokubaliana kwamba Yanga kwanza, mengine baadaye. Sasa hivi Yanga iwe kwanza, tufocus kwenye timu yetu, tufocus kwenye maandalizi, tufocus kwenye kuiendea mechi ya ngao ya jamii. Mmesikia tayari kwamba nasikia kanuni zimebadilishwa, tutacheza mechi moja tu ya ngao ya jamii dhidi ya Simba Sports. Tufocus hapo, tuanze maandalizi. Tuna Champions League inakuja mbele hapa. Tunatakiwa sisi wanayanga kwenye level ya matawi, kwenye level ya waratibu wa mikoa, tuanze kujiandaa na maandalizi ya Champions League. Haya yanayoendelea sasa hivi, yani wanawaambia kila mtu ana dhamira yake. Wengine wanataka Yanga pia itoke kwenye hatua ya awali. Taarifa tunazo, watu wanafanya vikao kwamba hii Yanga tuitoe kwenye hatua za awali. Sasa leo sisi wana Yanga wenyewe tunaingia kwenye ajenda za watu. Yanga ikishatolewa hatua ya awali, Yanga ikifungwa na Simba kwenye ngao ya jamii, msifikiri kuna mtu tutakuwa naye wakati tukiwa tunazodolewa, tunatukanwa. Hata kuwa mtu tubakia wenyewe wana Yanga, tutaendelea kuonekana sisi hatuna akili. Sasa sisi tuwaonyeshe kwamba ni taasisi imara, taasisi ambayo haiwezi kuyumba. Sasa hivi tukubaliane kwamba Yanga kwanza. Akija mtu akupa story nyingine, mwambie hiyo sio kazi yangu, mambo ya Yanga nitayazungumza kwenye mkutano mkuu. Ndio sehemu pekee ambao wana Yanga tutakwenda kuzungumza mambo yetu. Kwa hiyo kama upo kwenye group la WhatsApp, upo kwenye social media, mwambie imetosha. Mambo ya Yanga tutayazungumza wenyewe wapi? Kwenye AGM. Sasa hivi msiingie kwenye ajenda za watu. Mimi nimeangalia vizuri mjadala, kuna watu pia wanataka kunufaika na Yanga kwa kupenyeza ajenda zao. Kwa hiyo tuwe makini, kwa sababu anguko linalotengenezwa hapa, kuna anguko la kimpira ambalo kimsingi wapinzani wetu ndio dua yao kwa miaka 4 kuiona Young Africans ikianguka, na wanasubiri anguko kubwa hapa ni kwenye ngao ya jamii, mechi dhidi ya Simba. Tumewafunga watu hawa mara ngapi? Mara 5 mfululizo. Sio kitu rahisi na sio kitu kinachowafurahisha. Lazima wanatafuta namna yoyote ya kumaliza hilo jambo. Sasa tumetengeneza hapa ajenda ambayo hawa nao wanapenyea hapo hapo. Tukose utulivu, tukose muda wa kujiandaa, tukose muda wa kuandaa timu, alafu tukapate anguko kwenye ngao ya jamii na ajenda yao kubwa ya msingi ya kuitoa Yanga kwenye hatua ya awali iweze kutimia. Sasa niwaambie wana Yanga, tusikubali, tusiingie kwenye mitego ambayo wapinzani wetu wametutegea. Sasa hivi waambie inatosha, Yanga kwanza.
Lakini kwa kuwa umeamua kuweka kila kitu sawa, moja kati ya vitu ambavyo wengi sana wanajiuliza ni harambee iliyofanyika juzi.
Yes.
Watu wana maswali mengi na wanakosa majibu. GSM amechangia bilioni 10, Young Africans amechangia milioni 100.
Yeah.
Baada ya siku kadhaa imetoka tamko kwamba zile fedha hazitoki kwenu.
Yeah.
Hii sitomfahamu, pengine kupitia vyombo vya habari unaweza kutuweka wazi nini hasa kilitokea, ili kwa ambaye anasikia kwa mara ya kwanza aweze kupata ufafanuzi.
Yeah. Yes. Kwenye taarifa yetu ambayo tuliitoa kama club, cha kwanza ambacho tulikipa kipaumbele kwanza ni kuwaomba radhi wanachama, mashabiki wa Yanga na Watanzania wapenda mpira kwa sintofahamu iliyojitokeza. Kauli hile inamaanisha chochote ambacho umekisikia, chochote ambacho kimejadiliwa, kama kimetengeneza sintofahamu, maana yake tumekuomba radhi na tukatoa ufafanuzi. Dhamira ya kutoa ile taarifa ni kuonyesha kwamba hela ambayo imetumika kuchangia harambee ile ni hela ile ile ambayo imetumika pia leo hii tuko hapa Kigali Rwanda tukifanya tukio la kuhudumia kwa jamii. Ni hela ambayo huwa inatoka kwa mdhamini na mfadhili wa klabu yetu GSM Ghalib Said Mohamed kuhakikisha ana support shughuli hizi za kijamii ambazo club tunaingia. Sasa tulifanya tukio pale la kuchangisha watoto wenye matatizo ya nini yanaitwa yale matatizo nafikiri ya uvungu kwenye mguu. Unakumbuka tulifanya pale warehouse, si ndio bwana? Sisi tulitoa kiasi cha pesa, lakini bosi ndio alikitoa kile kiasi na iliwekwa vizuri pale. Sasa tulichogundua juzi, kumetokea sintofahamu. Sintofahamu inaweza kuwa kwenye maneno yaliyozungumzwa, sintofahamu inaweza kuwa kwenye tafsiri ilivyoeleweka. Lakini msingi wenyewe ni kwamba hela ile ni hela iliyotolewa na Ghalib Said Mohamed. Na mwisho ndo maana tukawaomba radhi wana Yanga kwa sababu ya sintofahamu pengine imwafikirisha sana.
Na sio ya tofali la ubingwa kama
Kwa sababu ukiangalia, ndio maana nataka wana Yanga wanielewe vizuri, nataka tuanze kupitia hili jambo vizuri, waelewe kwa nini nasema kuna nyoka tunawakaribisha ndani. Baada ya harambee, cha kwanza ambacho kilizungumzwa ni hela ya tofali la ubingwa. Ukitaka kujua kuna dhamira ovu imejificha ya wabaya wetu kutuvuruga, wakasema ni hela ya tofali la ubingwa. Yanga ina vyanzo vingi vya mapato. Kwa nini haikusemwa hela ya SportPesa imetumika? Kwa nini haikusemwa hela ya haya waliosaini Yanga juzi ile bilioni 3 imetumika? Specific watu wakatarget tofali la ubingwa. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kuchonganisha viongozi na wanachama wao. Sio kama mnaelewa vizuri. Yanga ina vyanzo vingi. Mtu angeweza kusema bana, ile iliyotumika kule ndio ile bilioni 20 ngapi, 21.75 ya SportPesa wameitumia. Yanga imepata mapato juzi hapa kutoka haya, lakini nobody aligusa. Wabaya wetu walichagua eneo, tuseme ni hela ya wanachama imelika. Lakini Yanga ina vyanzo vingi. Tumetoka mbele, tumeclarify kwamba hakuna hela ya mwanachama iliyoguswa, hakuna hela yoyote ya vyanzo rasmi vya mapato vya klabu yetu iliyoguswa. Na taarifa hiyo viongozi tunaitoa tukiwa tunajiamini kwamba tarehe 7 mwezi wa 9 tutakwenda kwenye mkutano mkuu.
na mapato na matumizi.
Maana yake hesabu za mapato na matumizi zitakwenda kuonekana. Hii ni taasisi. Taasisi haiwezi kudanganya kuhusu fedha alafu kwenye ripoti pale ya mapato na matumizi ile fedha isionekane. Tumesema vile tukiwa tuna uhakika na mahesabu yetu na tunajua tunakwenda kwenye mkutano mkuu, tutakwenda kuwaeleza wanachama mapato na matumizi ya msimu wa 24 25 na hata bajeti ya 25 26. Lakini muelezea namba moja, watu waligusa hela ya tofali za ubingwa. Baada ya hapo tulivyotoa clarification, nini kilifuatia? Wakasema engineer ameenda kugombea Kongwa. Ionekane kwamba ile ahadi, ile harambee ndio imetengeneza engineer agombee wapi? Sio kama mnaelewa vizuri. Yaani watu wanatutengenezea agenda specific wakiwa wanajua wanachokifanya. Na lengo lao sio kuizungumza hiyo milioni 100. Lengo lao ukizungumza, ukisikiza vizuri between the lines, ni kuhakikisha Yanga inaanguka. Ndio lengo la msingi hapa. Wala sio issue ya milioni 100, wala sio issue ya harambee. Ndio maana sasa hivi nobody anazungumza kuhusu harambee. Sasa hivi tunazungumza kuhusu engineer kugombea. Wanailingi kwamba alienda pale ili aende agombee. Sio kweli. Engineer nyie tumesafiri wote, tumekuja huku Rwanda, yuko Rwanda toka siku ya kwanza mpaka leo. Kafanyiwa lini huo usaili mpaka akaweza kugombea? Hiyo ni ajenda ya pili ambayo imetengenezwa. Lakini la tatu linaibuka, mtu anakuambia hapa tulipofika hapa sasa engineer ajiuzuru. He! Angalia ajenda zinavyotengenezwa. Anasema hapa sasa engineer pia angejiuzuru. Hao wote ni watu ambao Wamepitia maumivu makubwa ya uongozi wa Young Africans. Sasa wanatafuta mahala pa kuangusha uongozi wetu, waiangushe Young Africans tuweze kuyumba. Kwa hiyo nitumie fursa hii tena kuwaambia wana Yanga, tumeshatoa ufafanuzi, na kwa sababu hii ni taasisi ambayo ni ya wanachama, tunakwenda kwenye mkutano mkuu tarehe 7 mwezi wa 9. Ripoti ya mapato na matumizi itakwenda kutolewa pale. Hakuna thumni shimia ya wanachama au ya mapato ya Yanga kwenye vyanzo vyake iliyopungua. Lakini namba 2, tuwe macho wana Yanga, tuwe macho kwenye huu mjadala, sababu atakayekwenda kuathirika ni sisi. Furaha yetu itakwenda kushuka. Watu wana target furaha ya Yanga ambayo tumeipata kwa muda mrefu. Sasa tukiridhika, tukisema tumerelax na watu waendelee kuingia ndani ya nyumba yetu, waenyoka waendelee kuingia, waendelee kula watoto wetu, waendelee kula vitu vyetu, mwisho wa siku tutakaodhalilika ni sisi Yanga.
Kuna namna mmeyumbishwa,
Narudia tena, kama kuna shida yoyote, kuna jambo tunalohusu Yanga, tutalizungumza ndani ya nyumba yetu wenyewe kama Yanga, alafu nje Yanga inabidi itangulie, kwa sababu mbele tuna Champions League, mbele tuna ngao ya jamii, na ni vitu ambavyo wapinzani wetu na video zipo na ushahidi upo, wameketi vikao kuhakikisha Yanga inaanguka.
Na video zipo.
Tunazo video, ushahidi tunao wa video, tunao ushahidi wa audio, tunao ushahidi wa picha. Vikao vikiendelea huko kuhakikisha Yanga inatoka hatua ya awali, na wana Yanga wanajua hii taarifa, wanajua vizuri. Yanga inatoka hatua ya awali na Yanga inafungwa kwenye ngao ya jamii. Kwa hivi vikao vyao matokeo ndo haya, wanapush vizuri, wanaingiza kuni vizuri, moto uendelee kuwaka. Niwaambie wana Yanga, tuwe makini kweli kweli, inayochezewa hapa ni furaha yetu. Tuilinde furaha yetu kwanza, mengine yatafuata.
kuna namna mmeyumbishwa.
Yanga haiwezi kuyumba. Yanga haiwezi kuyumba na haitakuja kuyumba asilan abadan. Tunachokiona hapa ni mpango ovu wa wapinzani unataka kuelekea kufanikiwa. Kwa sababu gani? Wanapigania mpango wao wakiwa ndani ya nyumba yetu. Kwa jukumu la wanayanga la kwanza ni kuwatoa watu wabaya kwanza nje, tubaki wenyewe. Na ndio maana nimewaambia hapa wanayanga, sasa hivi mtu yote akijadili jambo lolote linalohusu klabu yako, mwambie inatosha. Mwambie inatosha. Ya Yanga tutayazungumza wenyewe tukikutana ndani ya nyumba yetu. Sasa hivi inatosha. Yanga focus yake ibakie kwenye ngao ya jamii, ibakie kwenye Champions League, tuweze kufika hatua ya makundi na tuende vizuri huko mbele.
Amako.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.